Yaani hiko ndo kikubwa tunachokuogopa.
Yakobo njoo basi Yakobo.
Tunaogopa kuongea, tutalogwa. Mimi mkiniambia niwatajie tena watajie, lakini naogopa. Naogopa kuyayuka yayu.
Kwa jina naitwa Aisha Zaolo.
Unaishi wapi?
Naishi maili 2.
Okay. Labda kwa nini huku panaitwa Nigeria ndogo?
Huku kunaitwa Nigeria ndogo kwa sababu kuna wawanga sana, wachawi mno.
Nyinyi mnaamini vipi kwamba kuna wanga au kuna wachawi? Mnajuaje?
Tunaona kwa vitendo.
Vitendo gani?
Kama unaweza ukalala ndani ukajikuta upo nje, umeamka asubuhi unajikuta umeloana. Hayo unaamka asubuhi unaumwa, mara unaota ndoto za ajabu ajabu, hauelewi. Yaani hivyo, kero zetu ndo hizo.
Wewe umewahi kukutana na umewahi kuangiwa?
Sana mara nyingi.
Hebu tuelezee, tuambie ilikuwaje?
Kuna siku nimelala nikajikuta nimeamka nimeloa. Kuna siku nyingine nimelala nikajikuta nimeamka nimeenda kule majarubani kulima.
Umeloa umeloaje?
Nimeloana na maji, maana maji ndani kwangu hamna. Kitandani kuna maji? Kitandani ni hamna maji. Kwa hiyo unajikuta tu umeloana tu miguu, yani umeloana miguu kuanzia miguu kila kitu. Alafu unaamka kabisa unakuta yani umechoka mwili mzima.
Tunaambiwa huku kuna wasomi wengi sana, lakini shida ni kwamba ni walevi.
Kwa sababu ya hao wanga ninayosemea. Unakuta mtu kasoma vizuri, ana degree zake, ana nini, lakini bado wamama, yani wamama wachawi, wanga wachawi wanasindikiza kuwaloga nini watoto wa watu, kwa sababu watu wamesoma. Watu wanalogezewa pombe, mtu analogezewa kaibe. Hizo zenyewe changamoto zenyewe tulizokuwa nazo hapa mtaani.
Okay. Unaweza ukatuambia labda matukio ambayo yamewahi kutokea mtaani kwenu hapa ambayo hutoyasahau ya ambayo ya kishirikina kama hivyo?
Yako mengi sana.
Tuambie ni yapi?
Kama mtu hapa alisindikiwa, yani wamemloga, akashindikiwa kwamba kaenda kaiba, kapigwa mpaka kafa. Haya, mwingine kuna mbaba mmoja naye alikuwa kalala. Tumeenda kumshuhudia, tumemkuta wapi? Tumemkuta kaloana miguu kuanzia chini mpaka kwenye unyayo ukaloana. Alafu viatu na vyenyewe vimeloana. Na viatu walikuwa kavivua, kalala ndani kavua viatu, lakini viatu kakuta vimeloana na yeye mwenyewe kaloana miguu.
Okay. Wachawi wenyewe mnawajua au?
Wachawi hatuwajui, ila tunajua, yani tunaona tu kabisa tunavyofanyiwa.
Mmewahi kulalamika labda kwenye serikali ya mtaa na nini?
Wanasema tukilalamika kwenye serikali za mitaa hawajui mambo ya uchawi. Ndio maana tumekaa kimya tu, tunamuomba Mungu.
Sasa wanaweza kuwa labda wanawasikiliza au wanawatazama, unawaambia nini?
Mimi nawaambia waache, kwa sababu sisi hapa ni watoto wao. Kwa nini hawataki na sisi tufanikiwe? Ujue tutafanikiwa sisi na wenyewe ndo hivyo hivyo na wenyewe watafanikiwa. Kwa sababu wanavologa sisi ni watoto wao. Waache hizo mambo, hizo itikadi waziache.
Asante. Labda kama kuna lingine.
Maria Semwenda, nakaa Maimbili Oysterbay,
Unakaa? Tuambie, tunaambiwa huku panaitwa Nigeria ndogo, ilikuwaje?
kwa sababu kuna wachawi wengi sana.
Kivipi? Hebu tuambie.
Tuna watu wanatuloga, hata ukifanya biashara haziendi. Hivyo ndio kero yetu.
Yaani kuna matukio gani ambayo wewe umeyaona na yamekuwa ni ya kusikitisha?
Nimeona tukio la mtu alishakufaga siku nyingi, lakini mwisho wa siku tukamkuta yule mtu yupo ndani kwa mtu na alitoka akaonekana.
Ilikuwaje yani?
Sio uchawi, naona ulikuwa tayari umeshamzidia. Kwa hiyo yule mtu akaweza kuonekana mbele za watu, akatoka ndani mpaka nje. Watu kumuona yule mchawi mzukule, wakapiga simu polisi, maana wakasema labda huyu ni kichaa, kumbe ni alikuwa mtu aliyekufa siku nyingi, lakini yupo ndani. Wakachukua mapolisi, walivyopigiwa simu wakamchukua wakampeleka huko polisi, wakasema huyu ni kichaa sijui nini, lakini mtu alikuwa ni mzima.
Na labda kwa unawaambiaje sasa? Unaiambiaje sasa?
Naambia wanga hivyo wa Maimbili waache kutuloga, tumechoka sio wenyewe kulogwa. Tunataka tu tuna maendeleo kama watoto wao. Mbona watoto wao wamefanikiwa maisha, sisi hatufanikiwi? Kila siku wana kazi ya kutuloga, tunashindwa kupata maendeleo. Watoto wao mbona hawafanyiwi hivyo? Wasitufanyie na si hivyo, na sisi tunataka maendeleo. Wasitulegezee kunywa mapombe, wasifanye biashara zetu zisiende.
Haya.
Mi naitwa Rose Michael.
Okay. Sawa, hebu tuambie wewe kuna vitu gani ambavyo unavifahamu? Tunasikia mpaka hata mwenyekiti naye hali yake sio nzuri kutokana na haya vipi.
Yaani mpaka mwenyekiti wetu ameshamloga, saizi hatupati huduma, tunahangaika. Yaani kwa kweli wamama wa mtaa huu wanatukela, yaani wanatukela.
Yaani biashara haziendi. Ukisema niuze mandazi, unauza siku mbili, hauoni wateja, yanaoza.
Yakobo njoo na hojiwe.
Ukisema si uuze viazi, ufanyeje, uuze pombe za kienyeji, hamna kinachofanyika.
Njoo na jembe na wewe.
Yaani tunaishi kwa shida tu. Yaani watoto wenyewe tunaowazaa wanatulogea.
Tunaongea jinsi tulivyologwa.
Yaani hamna maendeleo, watoto wanajikakamua, hamna kinachofanyika.
Okay. Labda mwenyekiti hali yake ipoje?
Yaani tunashukuru kwa kweli sasa hivi ana nafuu kidogo. Tunashukuru, ila kwa kweli anaumwa.
Ni haya haya mambo ya Nigeria.
Ni haya Nigeria ndogo haya. Yaani mtu yani anaweza akakutafutia sababu, ukimjibu anakwambia nitakukaanga, yani atakuloga hivyo. Nitakukaanga. Akishasema nitakukaanga imeisha hiyo. Ukipona mshukuru Mungu.
Okay.
Naitwa Jacob Mogo.
Okay. Jacob, tuambie kwa nini wanatajwa sana wakina mama ndo wachawi mtaa huu na sio wanaume?
Nafikiri hili jambo kama muda si mrefu nimekutana na kuna mtu naye analalamika kwamba kuna mama alikuwa anachukua chukua manini si ya mbuzi. Sasa alivyomkataza huyo jamaa ana banda la chips. Sasa nafikiri baada ya siku 3 huyo jamaa nimemkuta kafunga. Kwa hiyo wanawatuhumu hao mama, kwa hiyo vijana wanashindwa kuendelea. Ukiangalia na shule zao ni ndogo. Sasa kila wakijituma huku na kule wanasema wanakwama. Sasa sisi huwa hatuamini hayo mambo kama serikali, lakini yenyewe mtando unasema hivyo. Serikali haiamini kama kuna uchawi. Lakini mmoja baada ya mmoja anasema kwamba ipo hivyo.
Okay. Hivi tuseme malalamiko yamekuwa ni mengi.
Malalamiko ni mengi, kila unaokutana naye anakwambia hivyo. Lakini sasa huwezi kwenda kumshtaki bwana wewe tunakutuhumu kwa hivyo. Tunajua Jamhuri ya Muungano haifahamu hayo mambo.